Kipindi cha Mishe za Vijana. Bila shaka hii siku kwa namna moja ama nyingine itakuwa inatuhusu na inatugusa kwa namna moja ama nyingine. Na mara nyingi siku hii inaadhimishwa kile ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa nane ya kila mwaka huadhimishwa siku ya vijana duniani.
Kila mwaka.
Sasa leo hii tunazungumzia siku hii kuelekea siku ya vijana duniani. Tupo hapa na tunazungumzia swala zima la kuelekea siku ya vijana duniani. Tutaona maandalizi, nini ambacho tunatarajia kukiona katika maadhimisho haya ya siku hii ya vijana. Tupo na wageni hapa, tupo na Bi Mariam Omar ambaye ni afisa wa vijana, lakini pia tupo na Naifat Mbaruk ambaye huyu ni katibu kutoka katika taasisi ya Tunguu. Lakini pia tuko na Bwana Omar Hamisi ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Kati, anasema hivyo. Mengi tutazungumza hapa nao bila shaka kuweza kujua maandalizi mpaka sasa yakoje na anaendaje na nini ambacho kimefanyika kuelekea hii siku ya vijana duniani. Bi Mariam, afisa vijana kutoka wilaya ya Kati. Bila shaka leo vijana wa Kati na maeneo mengine watapenda kusikia mengi yanayohusu vijana, hasa kuelekea hii siku ya vijana ambayo ipo hapa mbeleni kuelekea siku ya vijana. Nini ambacho mumejiandaa nacho kabla ya kufika hii siku ya vijana?
Kupitia hii siku ya vijana kuna maandalizi mbalimbali ambayo yameandaliwa, ambayo maandalizi haya yameanza kuandaliwa tangu tarehe 1 mwezi.
Mm. Mm.
Tunategemea tutakuwa na bonanza kubwa sana ambalo litafanyika uwanja wa Amani, ambapo kupitia bonanza hili kutakuwa na huduma tofauti ambazo zitakuwa zinatolewa pale uwanjani pale Amani, ambapo huduma hizo zitakuwepo kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kutakuwa na huduma za uchangiaji wa damu kwa hiari, lakini upimaji wa damu, lakini pia kutakuwa na huduma hizo za masuala ya COVID-19, yale ya kuchanja, pamoja na huduma nyingine.
Mm. Okay.
Lakini pia patakuwa na taasisi tofauti za vijana zitakuwepo pale, ambao watakuwa na shughuli tofauti ambao wataonesha zile shughuli zao ambazo wanafanya.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia zile taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala ya ujasiriamali zitakuwepo pia hiyo kesho, ambapo shughuli hiyo itaanza asubuhi mpaka saa 12.
Mm. Mm.
Vijana kujua kwamba kutakuwa kuna siku yao maalumu ambayo vijana siku hii watahamasishwa kupitia masuala mbalimbali ya kujiwezesha wenyewe kiuchumi kupitia siku hii.
Okay. Mm. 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 Tuje sasa kwako Bwana Omar ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana.
Naam,
Tumeona hapa hii siku ni ya vijana.
ndio.
Mwamko wa vijana mpaka sasa ukoje? Tumeambiwa kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 6 ni siku ya kuhamasisha kwanza. Kesho tutaanza hizo activity.
Kama vijana wilaya ya Kati wataweza kushiriki katika masuala mazima ya kuogelea, zote watashiriki, lakini pia maonyesho, hata hayo matembezi watashiriki.
Mm.
Naifat Mbaraka Suleiman ni katibu wa vijana Shehia Tunguu, lakini pia ni katibu. Tumejiandaa vizuri sana na tumetoa fulana ambayo inajulikana kama ni Tunguu Environmental Health Central Waste Management kwa ajili ya kuwapa vijana mwamko, cha kwanza.
Mm.
Alafu pia kushiriki katika nyanja zote zitakazotokea na shughuli zote ambazo wizara imetuandalia, kwa sababu mimi ni miongoni mwa vijana na naongoza vijana.
Mm. Okay. Sasa hizi shughuli ambazo tunazifanya, kijana ambaye ananisikiliza sasa hivi ama anatusikiliza yuko nyumbani, anataka kushiriki, tunamwambia vipi? Bi Naifat.
Kwanza kijana, kama kijana unatakiwa kwanza uwe na mwamko, kwa sababu utakapojitokeza na fursa zako ndipo zitakapopatikana.
Mm. Mm.
Lakini ukawa kijana umelala tu nyumbani, siwezi kupata fursa zangu.
Mm.
Binafsi kama mimi nimepata kutoka na mpaka nikaamua kuanzisha ushirika wangu kulingana nilikuwa tayari najitoa mwanzo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sikulala tu nyumbani, na sehemu yoyote nikisimama najulikana Naifat yupo.
Mm.
Lakini shamra shamra hizi ambazo zinafanyika kuanzia kesho, zote vijana wanakaribishwa kushiriki katika shamra shamra hizi.
Mm. Mm.
Ikiwa hiyo kesho tangu asubuhi kutakuwa na, kama ambavyo nimeeleza, kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitatolewa pale, lakini pia kutakuwa na masuala hayo tofauti, hayo masuala ya bonanza yatafanyika, michezo tofauti ambayo tumeyaeleza yatafanyika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vijana wote wanakaribishwa kuja kuona, kushiriki.
Turudi kwa mwenyekiti Omar, au tuambie wasikilizaji wakusikie, vijana pia nao wafahamu kwa namna gani kijana kama ambaye anahitaji kushiriki katika fursa kwenye mabaraza ya vijana ni kivipi anaweza akashiriki.
Mm. Mm.
Anamtafuta katibu wa shehia ama anakwenda kwa sheha, kwa sababu pengine katibu wa shehia baraza au mwenyekiti hamfahamu.
Mm. Mm.
Sasa anaweza kwenda kwa sheha pale, akamwambia sheha anahitaji kuonana na viongozi wa baraza ndani ya shehia yetu. Kwa hiyo pale akifika, sheha anawajua vizuri, kwa atampeleka. Kuna fomu ambazo anahitajika kujaza. Baada ya kujaza hapo, anakuwa ni mwanachama rasmi, kwa sababu fursa zote ambazo za baraza naweza zitakuwa zinamhusu.
Na zile harakati za baraza la vijana zinaendeshwa vipi na kijana anatambua vipi fursa zake?
Harakati inategemea na wenyewe watakavyojipangia, kwa sababu kila sehemu ina utaratibu wake. Wengine wanaweza kaamua labda wafanye masuala ya ujasiriamali, wengine masuala ya utoaji wa elimu, inategemea kiuhalisia. Lakini lengo kubwa la baraza ni kuweza kuwakwamua vijana, lakini pia kuweza kupaza sauti yao kwa pamoja.
Fatma, tuanze kwa kupitia jumbe zake msikilizaji ambazo ametutumia hapa, bila shaka kupitia 0773277977 anasema asalamu alaikum, tunashukuru sana, tuko pamoja mwanzo mwisho. Ameandika kiukweli vijana hatutambui fursa zetu. Akiwa hapa basi Masudi kutoka maeneo ya Mchangani kule ameandika vijana kiukweli tutambue fursa zetu, tunatakiwa tuamke na tutambue fursa ambazo zinatuzunguka. Huyu hapa naye Mwajuma kutoka maeneo ya Migombani anasema vijana tutambue fursa zetu, serikali inajitahidi sana kutupigania, hivyo tuamke ili tuweze kupambana na changamoto ya ajira kwa sisi vijana. Huyu hapa Mohamed naye kutoka maeneo ya Chake Chake Pemba ameandika kiukweli vijana tunajitahidi sana kutafuta fursa, lakini tunakwamishwa na baadhi nasema wahudumu, hasa ukienda kufuatilia kwa mfano hiyo mikopo ambayo imezungumzwa hapo, unazungushwa sana mpaka kufikia kupata hiyo mikopo, inafika wakati unakata tamaa, tunarejeshwa nyuma na baadhi ya watumishi ambao sio waadilifu. Asante kutoka huko ambako uliko. Huyu hapa naye ameandika mambo vipi, tuko pamoja mjengoni, hongereni kwa mada yenu nzuri sana, asante. Huyu hapa naye ameandika Mohamed kutoka maeneo ya Jendele, mada ni nzuri sana kiukweli, mumenikosha sana, hasa mimi ni mjasiriamali na mumenifungua macho kuhusiana na swala zima la kujiajiri. Asante kutoka huko ambako uliko msikilizaji. Mpaka kufikia hapa basi nikwambie hatuna la ziada. Jumbe ni nyingi msikilizaji ambazo umetutumia, lakini tukiangalia muda nao unatuacha sana mkono. Bila shaka mimi nikwambie sina la ziada. Shukrani za dhati zije kwako msikilizaji ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapoenda kutamatisha kipindi hiki, lakini shukrani za dhati kabisa ziendee 97.8 Spice FM Radio, bila kuwasahau Zapha Plus pamoja na UNICEF ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha sisi kuweko hapa. Mimi sina la ziada, mimi ni Ali Mwaita, nilikuwa pamoja na Fatuma Hamisi Mazige, nikwambie bye bye, tukutane wiki ijayo. Asante na kwaherini.